Tukisikiliza ni ngoma ya kubeng. Tunataka tufahamu ilikuwaje ikawa rahisi na mkarudi tena na Billnass ikawa ngoma kali mkafanya mkaingia studio.
Tena on public baada ya kuwa kwenye privacy ya hali ya juu.
Na Dubai mkaenda.
Kimya.
Mlituona.
Kile kigari kile.
Mlituona.
Nini sasa
Kigari kimefanya.
Billnass, kwanza acha kuchezea simu ndugu yangu. So, tuzungumzie Party, ni bonge moja ya ngoma.
Yep. Yeah, ni ngoma.
Ilikuwaje, ilikuwa vipi rahisi mkarudi tena studio na mkaingia studio wewe na Nandy?
Mi party nilifanya party yangu before, hata kabla Nandy hajaingiza sauti zake, na nilifanya mimi na Baraka the Prince. Kwa hiyo wakati Nandy anaingiza pia alikuwepo. Of course ni vibe, alisikia wimbo akawa ameupenda. Tukaona kuna haja ya kufanya pamoja na alipenda ile verse ya Baraka, so nikaongea na Baraka kuona namna gani yeye anaweza kuifanya. Na tumefanya nyimbo nyingi, kwa mfano Bugana, Dumi zimepata mapokezi makubwa. So tuna watu wengi ambao wanapenda kazi na so far Party ni nyimbo aina tofauti, ni club banger na nini, hatukuwahi kufanya hivyo before, tufanya nyimbo ambazo ziko katika aina nyingine ya muziki. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kihivyo. So it was party, tumefanya session fulani ya kiparty party.
Safari ya Dubai ndo ilizalisha Party au imekuwaje kuwaje?
Hapana.
No, mi nyimbo nimerekodi, tumerekodi muda mrefu. Umeona, yeah.
Labda kwenye hii part ndo imewaleta public baada ya kuwa kwenye privacy kwa muda mrefu. Haikuwa ngumu kwenye nyinyi wawili kulifikiria hili kulileta public tena, kwa sababu tunajua ni biashara na mlitoka huko mkaamua mjiweke privacy mtengeneze biashara. Haikuwa ngumu kwenye majadiliano kati ya nyinyi wawili?
Haihusiani na mambo ya biashara.
Na hatukuwa tunaonekana kwa sababu hatukuwa na cha kuzungumza.
Zungumza.
Kwa hiyo tunayo kazi ambayo inasababisha watu watuone pamoja. Hatukuwa na sababu ya kuonekana.
Kuna mkwaju mmoja pale ambao ni Dumi, eh? Dumi ambao ndio ilibidi ufanye na Baraka, ulifanya na Baraka na Whozu, si ndio?
No, hii ni party ndio nilifanya na
Party.
Party of course.
Baraka na Whozu.
Sawa sawa.
Yeah.
Swali langu ni kwamba ilikuwaje kiurahisi kabisa kuweza kukubali kwamba Whozu atoke, Baraka atoke pale, bibi achukua ngoma hii?
Yeah. Whozu alikuwa sio part ya project. Yaani Whozu na huwa ambavyo huwa na rekodi naye na huwa namuomba awepo kwenye session kwa sababu ni mtu ambaye tuna mazoea sana, tunashirikiana sana tukiwa studio. Kwa hiyo sometimes mimi naweza nikaingiza melody kwenye nyimbo ya Whozu, hizo melody zikaja zikatumiwa na mtu mwingine au yeye mwenyewe akazitumia, na yeye anaweza kuingiza melody kwenye nyimbo yangu ikafanyika kitu kama hicho. So alikuja kwa ajili kuna melody aingize anachofeel, so aliingiza anachofeel kwa ajili ya mtu yote kutumia, either mimi au mtu mwingine. Lakini Baraka ilikuwa official mimi na yeye tufanye. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini kwa sababu ni nyimbo ambayo pia ilikaa, tumekaa nayo muda mimi na Baraka tukawa hatuna plan nayo. Yaani tunawaza kurekodi zingine, hatukuwa na plan ya kuitoa.
Ya.
Kwa hiyo tunaona kama nyimbo nzuri na mtu mwingine anataka kuitumia na nini, nikaongea na wenzangu.
Okay, wakati mmeweka mahusiano yenu private, watu wengi wanasema kwamba hawa watu wameachana, nyinyi hamkuwahi kutokea kukanusha hilo. Nataka nifahamu request kwa Nandy zilikuwaje? DM zilikuwa nyingi sana kwamba bana sasa hivi uko single. Na kwa Billnass ilikuwaje hiyo hali kuwaaminisha hata watu ambao walikuwa wanagonga mlango kwamba yo, mimi nipo kwenye mahusiano bado tumeamua kuweka private?
Wewe nani kakwambia kwamba sisi tuko kwenye mahusiano bado na tuliamua kuweka private? Hatujawahi kusema no.
Yapo tunaona
No, hatujawahi kusema tuliachana. Hatujawahi kukaa private kwa sababu tumeamua kukaa private. Na hata hivyo ambavyo tuko public kwa sababu ya kazi, hatujawahi kusema kwamba ndo tumerudi mahusiano yako nje.
tunachokitambua sisi, nyinyi ni wachumba.
Unachokitambua wewe.
Yes.
Lakini sio tulichosema sisi.
Sisi wa Tanzania
Pete ipo ndo ilithibitisha uchumba.
pete ile si ilithibitisha uchumba?
Pete gani?
Pete alikuvalisha Nenga ambao ulisema imepotea.
Kwenye show ya Home.
Tarehe ilikuwa mwezi wa pili, ilikuwa mwaka 2020.
Yes.
Ile ndo ilituaminisha na ikatuthibitisha kwamba nyinyi ni wachumba.
Yes, of course,
Kwa hiyo bado mpaka sasa.
Kwa hiyo bado wachumba ama
Hilo ndo swali sasa, kwa hiyo no comments.
Sasa why? Kwa nini no comment? Kwa sababu safari za Dubai tunaona mnaenda pamoja, mnafanya ngoma pamoja.
Umetuona?
Wewe uliposti sehemu hii huko Dubai, Nenga naye akaposti picha hiyo hiyo naye yuko Dubai siku moja.
Umetuona? Kuna watu kibao wameposti.
Ngapi?
Nenga waga ni mkweli Nenga.
Nimeenda Dubai mara mbili toka mwezi wa 9 mpaka sasa nimeenda mara mbili. Mwezi huu nimengoja niangalie tarehe zote ambazo nimerudi. Nimerudi ya kwanza nimerudi ilikuwa Jumapili ya tarehe ambayo huyu alikuwa South Africa. Alafu ya pili nimerudi, zote nimerudi Jumapili, sio?
Nitaangalia hapa, nitaangalia tiketi zangu.
Nandy unaulizwa zote amerudi
Yeah,
Sasa mimi nitajuaje ratiba zake?
Jumapili.
lakini mimi
Kuna kubwa zaidi Nenga, mimi nataka nilifahamu kutoka kwako. Wewe ni moja kati ya watu ambao mimi nawachukulia ni mashujaa kabisa katika mahusiano. Hebu niambie kashikashi na changamoto za kumiliki msichana mzuri kama Nandy, lakini pia ukiondoa hilo kuna ustaa wake. Kuna wengi sana ambao wanaitamani nafasi ambayo uko nayo wewe. Wewe unahisi una kipi cha ziada ambacho umebarikiwa pengine kinachomfanya Nandy aendelee kustick kwako?
The awkward.
Sisikia swali tena. Nilikuwa naangalia tarehe nirudi. Tarehe ya juzi nimeota 25, iliyopita nimeota ya 18.
Wapo vijana wengi.
Yeah.
Okay, fine. Kuna vijana wengi sana sasa hivi wanakuangalia. Pengine wanakuona wewe una bahati sana kuwepo kwenye mahusiano na Nandy, lakini pia umestick naye kwa muda mrefu sana. Wewe unahisi una kitu gani cha ziada ambacho umebarikiwa kinachomfanya Nandy aendelee kustick na wewe?
Kwa nini mimi ndo
Ukiachana kashikashi zote pia ambazo mmezipitia.
Kuwa kwenye mahusiano na mimi nachoamini kila mtu ana mtu wake ambao Mwenyezi Mungu amemwandikia kuwa naye, au mapito ya maisha ya kila mtu ameandika. Hata hao ambao nimewahi kuwa nao ni watu ambao labda iliandikwa kuna sehemu itapita, itakuwa hivi, itakuwa vile. Kwa hiyo hata mtu mwingine yote anaye mtu wake ambao ameandikiwa kuwa naye na nini. Hakuna swala la kuwa na kitu special sana. Of course iko kitu special ndio iko ambacho ndio Mungu anakupa na kwa ajili ya mtu, kwa sababu kitu chochote special ni kwa ajili ya mtu special ndio anaweza kutambua thamani ya mtu. Ipo kwa mtu ambaye anaweza kuiona hiyo thamani. Kuna mwingine anaweza asione, kuna mwingine anaweza kuona. So huo ndio tofauti. Kitu ambacho mimi ninacho au kitu special inaweza ikawa kipo special kwa ajili ya huyo mtu ambaye anakiona ni special, you understand? Na ndio maana ni Billnass, ndio maana kuna watu wengine, ndio maana kuna nini. Na mimi si najiamini sana katika vile ambavyo nipo, kwa sababu naamini ndivyo Mungu alivyotaka niwe. Kwa hiyo sina kitu chochote ambacho naweza kuhofia, kwa sababu story yangu ya maisha naamini imeandikwa na Mwenyezi Mungu na ipo kama ambavyo iliandikwa, nitatimiza vile ambavyo vilishaandikwa.
Nandy, mbona unamwangalia Billnass kwa jicho hilo?
Alafu mwenyewe anaweza akajibu hapa, kitu gani special ambacho kipo kwa Nenga? Kitu gani special?
Kitu gani special ambacho Nenga anacho nao kimekuvutia?
No, ameshajibu kila kitu Mungu anampangia mtu kwa muda huu. Mahusiano siwezi kujibu.
Nachoamini ni kwamba kuna mzazi ambaye anapenda kulea mtoto peke yake. Yaani kama mama anataka awe kwenye ndoa, azae watoto akiwa kwenye ndoa. And kwa kile ambacho Billnass wewe umekizungumza hapa kwenye interview, it's like ni kweli Billnass ana mtoto sasa hivi. Sawa? Na nataka nifahamu pengine hili ndo linakupa ugumu wewe kama Nandy kumbariki mtoto mpaka ndoa itakapofika, kuhofia kuwa single mother.
I think ili swali nitalijibu wakati yeye atakapofanya interview kuhusu ule mtoto. Sasa hivi siwezi kutia neno lolote. Akifanyia interview kuhusu ile swala la ule mtoto, ndio ukija kuniuliza ile swali nitakujibu.
Ila kamoyo kanauma
Who knows?
Billnass kupata mtoto nje na wewe.
Hebu afanye kwanza interview kuhusu mtoto.
Okay, Nandy, tunaona wewe na Billnass sasa hivi mna biashara nyingi, Nenga na duka lake, wewe sasa hivi una Nandy Bridal na zinafanya vizuri sana. Hamjafikiria nyinyi kama watu wa karibu kuanzisha labda record label yenu na mkawasimamia wasanii wachanga ambao wanakuja na mkawashika mkono?
Katika swala la kusimamia kiukweli, yani hicho kipaumbele anafaa sana huyu. Anafaa sana Billnass kiukweli. Mimi napata request nyingi sana, lakini for now napenda sana nijikite kwenye biashara. Vitu vingi sana ambavyo ameshani guide na vikafanikiwa nje ya pazia. I mean, mtu hawezi kujua kama ni Billnass ndo kafanikisha kitu hichi, mnakiona kimefanikiwa. Kwa huyu ana hiyo karma kubwa na ni ndoto yake ya Mafioso Inc.
Na Hussein kia.
Mafioso Inc alishaniambia kitu kama hicho, Mafioso Inc ya kumiliki wasanii wafike mbali, kwa sababu unaweza uka manage msanii akafika mbali hata kuliko wewe ambavyo umefika mbali, unajua ile.
Okay, that's true.
Kwa hiyo, lakini karma hiyo huyu ya uongozi anayo sana sana, na mimi namuombea afike hatua nini apate wasanii awamiliki.
Inshallah.
Sawa. Nenga ana mchango gani kwenye muziki wa Nandy?
Mchango mkubwa mno. Mchango mkubwa mno. Yaani nikielezea kuhusu mchango inahitaji siku special ya kuelezea. Kuna vitu ambavyo sio wakati wake kuviongelea. Lakini he's the person ambaye amesha risk sana muziki wake kwa sababu ya muziki wangu.
That's true.
Yeah. Ni mtu ambaye ameshaacha vitu vingi sana Vya kwake yeye vya mziki kwa sababu ya vya kwangu mimi vya mziki, ili tu nifikie sehemu fulani ambapo patanifanya niwe comfortable.
Na ndio maana moyo wako mpaka leo kwamba hauwezi kumwacha Nenga.
Kumwacha as in if, yani tuongelee hata kama mimi leo sipo naye kimahusiano au labda hivi hatupo kimahusiano, yani he will remain, atakuwa ni mtu special sana kwenye maisha yangu na career yangu.
Sasa hivi ni kitu gani ambacho Nenga akikifanya katika maisha yako hauwezi kabisa ukaongea naye wala kuzungumza naye maisha yako yote?
Hakuna, kwa sababu the bond ambayo tunayo haijawahi kutufanya tukashindwa kuongea hata siku moja.
Okay, tunashukuru sana kwa muda wenu bwana, asante sana kwa kupendeza. Naona Nenga muda wote yuko kwenye simu tu.
Bwana, nafanya kazi nikiwa hapa hapa, tusameheane tu sasa,
Yeah.
Au wakati na toto.
unajua.
Naona chat na toto.
No. Inawezekana pia. Ule gari kujibuje labda nitasema
Sasa mwanangu leo umewaka sana kiukweli.
Da, asante, nashukuru sana. It's a huge compliment sababu unapovaa hujui, si unazungumzia kuwaka kuvaa sio?
Umewaka kinoma kabisa. Eh.
Kwa hiyo mimi naheshimu sana kuniambia hivyo.
Kazi yani huyu ni mbea huyu.